Hii ni taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania. Wameandika hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linapenda kutoa taarifa kuhusiana na tukio la picha mjongeo video zilizoonekana kwenye mitandao ya kijamii tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2024 zikionyesha mwanaume mmoja akitishia watu kwa silaha. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilifuatilia, limemkamata na linamshikilia Derrick Junior mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Salasala Kinondoni, kwa tuhuma za kujeruhi na kutishia kwa silaha. Tukio hilo baada ya uchunguzi limebainika lilitokea tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 saa 12:30 asubuhi maeneo ya Masaki Night Club Kinondoni, ambapo mtuhumiwa Juliani Bujuru kwa kumpiga na kitako cha bastola pia kumjeruhi sehemu ya jicho na pua. Kitendo hicho hakikubaliki, ni kinyume na sheria. Aliyejeruhiwa anaendelea vizuri na matibabu. Aidha, jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya taifa ya mashtaka linakamilisha utaratibu wa kisheria ili mtuhumiwa aweze kufikishwa katika vyombo vingine vya sheria haraka iwezekanavyo. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuwa halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote anayemiliki silaha atakayebainika kufanya matendo ambayo ni kinyume na sheria, kanuni na taratibu zilizoainishwa katika kibali chake cha kumiliki silaha. Imetolewa na Muliro J Muliro, SACP. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo yameandika jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini kuna taarifa tu za ndani ambazo watu wamekuwa wakicomment katika komenti mbalimbali zikieleza kwamba jamaa huyu sio mtu wa kawaida, kwa maana ni usalama. Huyu anajiita Sativa kaandika hivi: asubuhi nimeposti clip ya afisa wa usalama aliyepiga mwananchi na bastola. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Sativa. Sativa anasema kwamba huyo jamaa ni afisa usalama. Lakini pia huyu mwingine anaitwa Kamdudu. Kamdudu kaandika hivi: mwambie huyo boy sijui usalama wa taifa, hayo mambo ambayo anayafanya ayafanye huko Masaki, asije akajaribu kwenye klabu zetu za huku Uswahilini. Atakachokutana nacho mtakuwa mnasimuliana. Mwisho wa kunukuu. Inaonekana kabisa jamaa huyu pengine ni usalama, kwa sababu komenti zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Ni kweli ni usalama ama la? Utaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment kama uliona video ile. Akikoki bastola na kuanza kumtishia yule jamaa huku akimpiga na kitako cha bunduki, lakini tayari jeshi la polisi limemshikilia. Maoni yako ni muhimu sana.